Yangu na Baba yangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Uhimidiwe Bwana wetu na Mungu wetu kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao unatenda kazi juu yetu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na nguvu zako zimetulinda usiku mzima wa leo. Umetujalia neema ya kuwa salama na tumeuona mkono wako wenye nguvu ambao Bwana umetufunika kwa namna ya kipekee. Ninakushukuru Mfalme wa wafalme kwa sababu ya rehema zako. Ninakushukuru Mungu wa miungu kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Wewe uhimidiwe, wewe utukuzwe, wewe uinuliwe kwa sababu ya matendo yako makuu Bwana. Sifa zote, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Mungu wa kweli ambaye unatutegemeza kwa mambo yote. Hata sasa wewe Mungu ni Ebeneza. Ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza tena neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu karibu ukaseme nasi sasa. Ninaomba Roho Mtakatifu tupe neema ya kuwa na imani, tuongeze imani, tufunulie akili zetu, tukaweze kuelewa na hili neno ambalo Bwana unaenda kusema nasi tena katika siku nzuri ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Bwana Yesu kutupa neema ya nafasi hii ambayo ametupa tena siku hii ya leo ili tukaweze kulitumikia kusudi lake. Mimi ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia tulivyoendelea kujifunza kwa habari ya neno lake, na nikukumbushe tutaendelea na maombi yetu ya kufunga ya weekend Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Tutakuwa na maombi haya tukimtaka huyo Bwana akatuhudumia kwa kweli kwa namna ya kipekee kupitia kwenye maombi haya ya kufunga ya weekend, na kwa neema ya Mungu ninaamini kwamba Bwana ataenda kutusaidia. Tutakuwa na maombi haya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Andaa mahitaji yako ambayo unatamani kwenda kumlingana Bwana, lakini pia mimi nitakushirikisha baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayombea. Nadhani pia unaweza ukaanza sasa hivi kuanza kutafakari na kupangilia kwa habari ya nini unaweza ukaomba kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa tukitembea na somo maalumu la maombezi kuhusu kanisa, maombezi kwa ajili ya kanisa. Ninasadiki pia kuna mambo mengi Mungu ameanza kukusukuma moyo wako kwa ajili ya kuombea kanisa. Na tumekuwa tukijifunza kwa habari ya jambo hili, na Roho Mtakatifu ameendelea kutuwezesha kujifunza mambo na kupokea kutoka kwake. Hili limekuwa ni somo maalum ambalo Mungu wetu ameendelea kutusaidia kwa namna ya kipekee sana kujifunza jambo hili, na tunaiona neema ya Mungu ambayo Bwana amekuwa akitusaidia. Tumeangalia baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa. Niliweka msingi nikasema ni muhimu sana kuliombea kanisa kwa sababu kanisa linapita kwenye mashambulizi ya kila siku kutoka kuzimu ili lisiweze kusimama katika kusudi la Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kuombeana, kuombea watumishi wa Mungu, viongozi waliopewa maono kwenye kanisa, ni muhimu kuombea, na nimesisitiza sana usipuuze sauti ya Mungu inapokuelekeza kumwombea mtu kwenye kanisa. Usipuuze sauti ya Mungu inapokuelekeza kumwombea mchungaji wako, kiongozi wako kwenye huduma, kwenye idara, kiongozi kwenye taifa. Usipuuze sauti ya Mungu inapokuelekeza kuombea mtu yoyote kwenye mwili wa Kristo.
Na Mungu anatafuta watu ambao ni waombezi katika taifa. Anatafuta waombezi kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo tukaanza kujifunza jinsi ya kuombea ibada au mikusanyiko yetu. Tukaona ni muhimu kuombea ibada au mikusanyiko yetu ili uwezo wa Mungu uweze kukusanyika pamoja nasi. Tukaona pia kwamba ni muhimu kuomba kwa ajili ya ibada au mikusanyiko yetu kuharibu nguvu za giza. Tukaona ni muhimu kuomba kwa ajili ya kusanyiko letu. Jana tuliangalia hili ili tuweze kufunuliwa akili zetu, tuweze kuelewa maandiko na kuweza kuelewa uweza wa Mungu unaotenda kazi juu yetu. Na leo tutaangalia kitu cha nne, kwa nini ni muhimu kuomba kwa ajili ya ibada au mikusanyiko yetu. Nini tuombe? Tuombe, hili ni jambo la nne. Tuombe tuwe na umoja hata katikati ya dhoruba tunazozipitia. Ninapozungumza kwa habari ya dhoruba, ninazungumza kwa habari ya misukosuko kadha wa kadha ambayo kanisa au makundi kwenye kanisa wanaweza wakawa wanaipitia. Bwana Yesu akaomba hitaji hili kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Nitasoma mistari tu miwili na ule wa 21. Bwana Yesu aliomba ombi hili akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Bwana Yesu anaomba ombi hili kwa habari ya umoja. Ndani yake anafahamu mazingira ambayo kanisa tutaenda kuyapitia. Kwa kufahamu mazingira hayo, alitangulia kuwaambia wanafunzi wa mwanzo kwamba ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Yamkini labda vijana wengi wanaweza wakawa wanasikia leo kwa sababu ya mazingira ambayo wanaishi, inaweza wasielewe pia mbwa mwitu tabia yake jinsi ilivyo katikati ya kondoo. Mbwa mwitu akimuona kondoo tayari ameona kitoweo, anachangamkia fursa ya kitoweo, anachangamkia fursa. Sawasawa na simba mwenye njaa anakutana na swala, anakutana na swala, anaona, anachangamkia fursa ya kitoweo. Bwana Yesu kwa kuyaona mazingira ambayo tutakuwa tunayapitia katikati ya ulimwengu na katikati ya mashambulizi ya kuzimu, akasema mimi nawatuma kama mbwa, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, akijua yakini kabisa kwamba tunaenda kufanya kazi yake katikati ya mazingira yenye upinzani mkubwa sana, katikati ya mazingira yenye dhoruba, katikati ya mazingira yenye uadui mkubwa, lakini yeye akaweka ahadi kwamba atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa nyakati na majira aliyoyaweka juu ya uso wa dunia. Bwana Yesu alifahamu mazingira ambayo tutakuwa nayo. Alijua kwamba tutakutana na upinzani huu, na akatangulia kumwomba Baba kwamba atusaidie tuwe na umoja kama ambavyo mbinguni walivyo na umoja. Yeye mwenyewe anajitolea mfano, sema kama Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, na jinsi sisi tulivyo na umoja, uwalinde hawa ili wawe na umoja. Anafahamu katikati ya dunia hii ambayo tutaishi, anafahamu Bwana Yesu tutakabiliana na kila hila za adui kututenga, Kututenganisha tusiwe na umoja, kututenganisha tusisimame kwa umoja, kututenganisha tusiwe na nia moja, kututenganisha tusiwe na dhamira moja, kututenganisha tusiconcentrate na maono ya kuhubiri Injili, tuconcentrate na migogoro ndani ya makanisa yetu. Mwalimu wangu mmoja akanifundisha akasema, moja ya mbinu nzuri sana ya kukabiliana na migogoro ya matengano kwenye kanisa ni kustiki kwenye kuhubiri Injili ya Yesu. Wapumbavu wote ambao watakuwa wanaleta migogoro, Yesu atawaondoa wakati jeshi lake limesimama kuhubiri Injili. Maana utakuwa mpumbavu sana katikati ya watu ambao wanahubiri Injili, wewe unaleta migogoro. Mungu atakuondoa katikati ya watu hao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu anayaona haya mazingira, anayaona mazingira haya na nadhani kuna mtu ananisikiliza ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekupa neema kusimamia kituo. Tumia theory hii, itakusaidia sana. Concentrate na kuhubiri Injili. Achana na migogoro kwenye kanisa. Migogoro kila siku itaibuliwa tu na adui, lazima ataibua migogoro. Wewe concentrate na kuhubiri Injili. Mungu akupe wanawake na wanaume walio tayari kuambatana na wewe katika kuihubiri Injili. Wakati wengine wanaleta migogoro, mnawaweka pembeni. Ninyi ambao mmedhamiria pamoja, mnasonga mbele kuihubiri Injili, kwa sababu hatuwezi tukaacha jambo la msingi, tunakaa tuna concentrate na migogoro. Migogoro siku zote imetuharibu, haiwezi kutusaidia chochote, yani inaturudisha nyuma tu, na hivyo ndio maana ni muhimu tukaconcentrate na Injili ili tuendelee kuziokoa roho za watu ambazo zimepotea. Kwa hiyo Bwana Yesu aliyaona mazingira haya. Moja ya silaha nzuri sana ambayo adui anaitumia kwenye kanisa ni kuhakikisha kwamba analeta dhoruba kila siku ili kututoa sisi kwenye umoja, kwenye ile nia ambayo tumeikusudia. Siku zote adui huwa anafanya kitu kama hicho. Siku zote adui anahakikisha anaharibu umoja katikati yetu ili tushindwe kuconcentrate na kazi ya msingi ambayo tumeitiwa. Kazi ya msingi ambayo Bwana ametuitia sisi ni Injili na sio jambo lingine lolote. Ametuita kwa habari ya Injili, ametukusanya pamoja kwa habari ya Injili ili tuweze kumtumikia, tuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, watu waweze kuokolewa, na hajatuita kwa ajili ya migogoro. Na hii ni silaha nzuri ambayo adui huwa anaitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba anaharibu umoja katika kanisa. Bwana akaliona hili, akatuombea, ambia Baba, walinde hawa watu ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Atulinde kwa sababu katikati yetu tutapita kwenye dhuruba, katikati yetu tutapita katika mashambulizi mengi sana ambayo yatahakikisha kwamba tunashindwa kuconcentrate kwenye umoja na dhamira ya kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo anajaribu kuonyesha namna ambavyo adui anaharibu umoja wa kanisa kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Anaonyesha namna ambavyo kanisa linapita kwenye mashambulizi makubwa sana ya adui kwa kuvuruga umoja kwenye kanisa. Anasema kwenye sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 17, anasema basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja. Kunena mamoja maanake watu hawa wana umoja, wana umoja, si kama kwenye ule mnara wa Babeli, leta chokaa, analeta udongo, leta simenti, kuwa na umoja maanake mnanena mamoja. Kwa anawasihi, anasema kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, pasiwe wala pasiwe kwenu faraka. Mstari huu kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi, anasema nawasihi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, ili pasiwepo na matengano katikati yenu, na wala kwamba muwe na umoja kikamilifu katika nia na katika kusudi. Anazungumza hivyo, kusiwe na matengano.
Muwe na nia moja, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Alafu anaendelea mbele, anasema kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu, iko fitina kwenu. Biblia ya Kiingereza inasema kuna magomvi katikati yenu. Maana yangu ni kwamba kila mmoja wenu husema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo ndiye aliyesulubishwa kwa ajili yenu? Je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Namshukuru Mungu kwamba sikumbatiza mtu yeyote miongoni mwenu isipokuwa Krispo na Gayo. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote miongoni mwenu anayeweza kusema kwamba alibatizwa kwa jina langu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, nimetangulia kusema moja ya silaha nzuri sana ambayo shetani huwa anaitumia kwenye kanisa ni kuharibu umoja. Kanisa hili Paulo anaanza kulisifu sana wakati anaanza kuandika barua hii. Anawasifu sana watu hawa wa Korinto jinsi walivyokuwa wamekirimiwa neema. Anawaambia, mnajua ninyi mmetajirishwa kwa kila hali. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 5 na mstari wa 6 na mstari wa 7, anawaambia ninyi ni watu ambao mmetajirishwa kwa kila hali, mmethibitishwa sana, hamkupungukiwa na karama yoyote ya kiroho wakati mnamngoja kudhihirishwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hawa hawa ambao wanaonekana kwamba hawakupungukiwa na karama zozote za kiroho, ndio hawa ambao unaona shetani amewavuruga, amewapiga, amewavuruga na matengano. Kila mtu na nia yake, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa habari ya kuambatana, kanisa hili limegawanyika. Wengine wanasema hapana, sisi ni tunamfuata Paulo, sisi ni wa Paulo Bwana, sisi ni wa Apolo. Wengine wanasema sisi ni wa Kefa, wengine wanasema sisi ni wa Kristo. Mimi napenda hawa waliojitanabai kusema sisi ni wa Kristo kuliko hawa wajinga wengine ambao wanasema sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Kefa, sisi ni wa Apolo. Kulikuwa na mgawanyiko wa wafuasi katika kanisa hili la Korinto. Kwa nini? Kwa sababu tu hawa watumishi watatu wote walipita kwenye kanisa hili na kuhudumu kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa unaona wengine wanasema sisi ni wa Kefa, sisi ni wa Petro, sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Paulo. Haya ni mambo ambayo yanaleta matengano, kwa sababu katikati ya kujiona mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Petro, lazima utakuta kuna vitu haviwezi kwenda pamoja kwa nia moja. Hiki ndicho ambacho huwa ninakiona kwenye kanisa letu la Tanzania mara kadhaa. Unaweza ukaona kwenye madhehebu yetu jinsi ambavyo tumetengana na kuona namna ambavyo hatuna nia moja kwa habari ya kujenga mwili wa Kristo. Unaweza ukaona namna ambavyo kanisa letu la Tanzania jinsi ambavyo limeparaganyika, madhehebu yetu jinsi ambavyo yameparaganyika, kwa jinsi ambavyo tunajiona sisi ni wa dhehebu hili, sisi ndio tuliokoka kweli kweli, hata tutaki mashirikiano na hao wengine. Tena tukianza kuangalia hata desturi zetu za kuabudu, hata tukianza kuangalia hata desturi zetu za mabatizo, hata tukianza kuangalia hata desturi zetu za uombaji, hata tukianza kuangalia desturi zetu za kufanya mikutano, unaona matengano katikati yetu na maneno machafu mengi sana yanaanza kutembea, na Mungu aliye hai aturehemu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Paulo anawakemea hawa watu wa Korinto, anawaambia jinsi ambavyo wametengana, na ni kwa sababu shetani ameachilia matengano katikati yao, amemwaga magomvi. Anasema watu nyumbani kwa Kloe wameniambia kuna magomvi katikati yenu, kuna magomvi katikati yenu, na mimi ninasadiki. Maana ninaposikia kuna watu wanajitenga, wanasema mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Paulo, ninaona hakika katikati yenu kuna magomvi. Hamwezi mkasema hamwezi mkawa hakuna magomvi katikati yenu, hamwezi mkania mamoja. Lazima tu kutakuwa na utengano katikati yenu, lazima kutakuwa na utengano, kwa sababu tayari mmekubali kujigawa, kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo Paulo anaanza kuwakemea watu. Anauliza, hivi Kristo amegawanyika? Hivi mimi nilikufa kwa ajili yenu, nilisulubiwa kwa ajili yenu, mimi nilibatizwa kwa jina langu? Maana hakuna mtu hata mmoja ambaye amebatizwa kwa jina langu. Tena mimi Mungu hakuniita kwa habari ya ubatizo. Nimebatiza watu wawili tu. Nimembatiza Krispo na Gayo peke yake. Kwa nini mnaanza kujisifu kwa ajili ya haya mambo? Paulo akawakemea. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona dhahiri kwamba kanisa hili la Korinto lilikuwa linapita kwenye changamoto ya dhoruba, ya matengano, ya magomvi. Katikati ya mazingira haya yote, ni muhimu kuomba umoja, hata kama tunapita kwenye matengano hayo, hata kama tunapita kwenye magomvi, hata kama tunapita kwenye dhoruba. Katikati ya dhoruba ndio kipindi kizuri cha kujua wale ambao Mungu aliowaita kweli kweli. Kipindi cha dhoruba ndio kipindi ambacho viongozi wanahitaji kuwa na hekima kweli kweli. Kipindi cha dhoruba ndio kipindi ambacho viongozi wanahitaji kuwa wakimya kuliko kipindi kingine chochote, kwa sababu neno moja tu dogo linavuruga kanisa zima. Tulipata neema ya kupita kwenye mgogoro kwenye moja ya kanisa letu mahali fulani, na mchungaji kiongozi wakajikuta wamevurugana na mzee wa kanisa kiongozi. Na bahati mbaya sana mzee wa kanisa Mungu alimpa neema ya kumiliki fedha na mali, kwa hiyo kwa sehemu akaliumisha kanisa kwa sababu ya migogoro, lakini mchungaji akasimama vizuri na kumuondoa yule mzee wa kanisa. Na baada ya hapo kilichotokea ndicho hiki ambacho nataka kusema. Tunapopita kwenye migogoro ni muhimu sana kunyamaza kuliko kuzungumza. Na katika mgogoro huo makundi yakatengenezeka. Kuna watu wanamsapoti yule mzee wa kanisa, kuna watu wanamsapoti mchungaji. Kwa hiyo neno moja tu ambalo mchungaji angeweza kulisema liliweza kuharibu hali ya hewa. Baada ya mvurugano wa muda mrefu sana, nilikuja kukaa na yule mchungaji nikamwambia, kaa kimya kwa habari ya mgogoro wa kanisa lako. Yeyote anayekuletea neno, kaa kimya, usikomenti chochote, usijadili chochote, focus kuomba na kuhubiri Injili, halafu utaona Bwana akilitengeneza kanisa. Na alichukua ushauri wangu akaufanyia kazi na kanisa lake likaendelea vizuri, na hata sasa anaendelea kumtumikia Mungu vizuri. Mpendwa mtumishi wa Mungu, unapopita kwenye mgogoro kwenye kanisa, jifunze kukaa kimya, maana shetani huwa anatuma mawakala wa kuleta magomvi na matengano katikati ya kutokuelewana kwa jambo fulani katikati ya kanisa. Jambo linaweza likawa ni dogo sana, lakini adui anachukulia advantage ya kuwavuruga kama kanisa. Adui huwa anachukua advantage ya kulivuruga kabisa kanisa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuwa makini kuhakikisha kwamba hampi adui nafasi katika matengano na dhuruba ambayo mnaipitia. Lakini hiki ndicho kipindi cha kuomba neema ya kushikamana. Unamwambia Mungu, nisaidie katikati ya dhuruba hii, nipe watu wa kushikamana nao, nipe watu wa kuambatana nao, nipe watu wa kuniombea Bwana, na mimi ninaliombea kanisa lako. Mpendwa mwana wa Mungu, nyakati za dhuruba huwa ni nyakati za kawaida mno kwenye kanisa la Mungu lolote lililo hai na linalomtumikia Mungu kwa uaminifu. Ni nyakati za kawaida katika kanisa lolote lililo hai. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu ukajifunza. Tujifunze kuomba umoja hata kama tunapita katikati ya dhuruba, hata kama tunapita katikati ya matengano, sisi tuombe neema ya umoja. Mungu atupe kusimama kwa umoja. Mungu atusaidie tukae kwa umoja. Mungu atusaidie tunie mamoja. Mungu atusaidie kunia kwa habari ya kuhubiri Injili kuliko kuconcentrate na migogoro katikati ya kanisa. Migogoro haina afya mpendwa. Migogoro haijawahi kuleta afya kwenye kanisa. Migogoro siku zote inatuvuruga. Migogoro siku zote inaturudisha nyuma. Migogoro siku zote inaua roho za watu, maana watu hawezi wakapendezwa na mahali ambapo kuna migogoro. Hakuna mtu ambaye anatamani kukaa katikati ya migogoro, lakini ni bahati mbaya sana kwamba migogoro huwa haiepukiki kwenye jamii yoyote. Hata kwenye familia migogoro huwa inatokea, sembuse na kwenye taasisi ambayo ina combine watu wengi, kwa watu ambao vichwa vyao vimevurugwa na mambo mengi tu, wamevurugwa kwenye kazi zao, wamevurugwa na, kwa hiyo wakija kukutana pamoja, migogoro kutokea huwa ni jambo la kawaida. Lakini Mungu atupe hekima tunapokabiliana na dhoruba kama hizo. Kwa hiyo tunaweza tukalibeba ombi hili, tumuombe Mungu kwamba atupe neema ya kusimama kwa umoja kama kanisa. Tumuombe Mungu atupe neema kusimama kwa umoja kama kanisa. Na hili ni ombi langu ambalo ningependa kusihi mpendwa mwana wa Mungu kulibeba katika siku nzuri ya leo. Tumuombe Mungu kwa ajili ya umoja katikati ya makundi yetu. Oh, ninatamani sana kuomba umoja kwa ajili ya kundi hili ambalo ninaona kuna mgogoro katikati yao. Lakini kabla sijaomba kwa ajili ya umoja, ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatamani niombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, kuna mtu ambaye alirudi nyuma kwa sababu alipita kwenye kanisa ambalo lilikuwa na mgogoro, na sasa kwa kweli anasikia kabisa alikosa hekima. Sikiliza, acha niombe kwa ajili yako. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya migogoro, walipita kwenye migogoro kwenye makanisa waliojoin, kwa hiyo wakashindwa kuvumilia wakaacha. Sikiliza mpendwa, Mungu anakusudi na wewe. Kwa hiyo omba sala hii pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Nimekutenda dhambi Bwana, ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Hongera kwa kutengeneza na Bwana. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, ninakushukuru Mungu wa umoja. Wewe si Mungu wa machafuko Baba. Wewe ni Mungu wa amani. Makanisa yetu mengi yamekosa nguvu yako kwa sababu ya machafuko. Makanisa yetu mengi yamekosa nguvu zako kwa sababu ya magomvi. Makanisa yetu mengi yamekosa nguvu yako kwa sababu ya matengano. Makanisa yetu mengi yamekosa nguvu yako kwa sababu ya kushindwa kunia mamoja. Makanisa yetu yamekosa nguvu yako Baba kwa sababu ya magomvi na vurugu nyingi ambazo tumekuwa nazo. Baba, ninaomba uturehemu. Ninaomba neema ya umoja kwa ajili ya mtumishi wako huyu na kanisa lake. Baba, ninamwombea neema. Mpe neema ya kusimama kwa umoja katika kuitenda kazi yako, e Bwana. Ninaomba Mungu umpe hekima. Ninaomba umpe busara anapokabiliana Mungu na misukosuko na dhoruba. Mpe hekima Bwana, mpe busara Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu kampe hekima na busara aweze kutatua migogoro katika mapenzi yako, na kanisa liweze kubaki salama likiwa na umoja katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako Mungu ikawe juu ya mtoto wako huyo, hata anapoenda kwenye majukumu yake siku zote. Baba, ninatamka baraka kwenye kazi za mikono yake. Wewe ukamfanikishe mfalme huyu anayetafuta mtaji, Bwana ukamfanikishe. Huyu ambaye anataka kukuza biashara yake, Mungu ukamfanikishe. Ninamwombea baraka, mstawishe katika jina la Yesu, na nguvu yako Mungu ikamlinde kila anapoenda kuingia na kutoka, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo Seko na Faida Shigiri 0758443873 na Mungu akubariki.
Mtakatifu.